Wa habari, tumewaiteni ili kutoa mwendelezo wa hoja zetu kuhusiana na mjadala unaoendelea sasa hapa nchini kuhusu hoja tulizozitoa kwenye taarifa au ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali. Ikumbukwe kwamba mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali Zanzibar ni bilioni 21, linaonekana wazi kwenye vitabu vya bajeti. Sasa swali letu sisi, hii bilioni 203 inatoka wapi? Tumefanya uchambuzi mpana, mtauona kwenye taarifa yetu, lakini haielezeki inakotoka. Maana yake kwenye vitabu vya bajeti walikusudia kukusanya 21 na mara nyingi haizidi wala kupungua sana. Kwa nini? Vyanzo vingine vya kodi vinaweza kupishana. Unaweza ukapanga utakusanya hivi kupitia kodi kwenye vyanzo vya wafanyabiashara wadogo wadogo, usipate hivyo, uwekezaji ukawa tofauti. Lakini kwa wafanyakazi ambao ndio pei zao zinakusanywa na serikali kuu, wale wafanyakazi wa Zanzibar, wa asili ya Zanzibar, Wazanzibari ambao wanafanya kazi katika taasisi za Muungano, pay as you earn yao inapelekwa Zanzibar. Haipishani sana kwa sababu wafanyakazi wanajulikana, kiwango ambacho wanakuwa charged kinajulikana na kiwango kinachotarajiwa kinajulikana. Sasa hii imetoka wapi 203? Sasa sisi tukisoma utekelezaji wa bajeti, tukisoma utekelezaji wa bajeti ya Zanzibar, tukisoma makusanyo waliyoyakusanya, hatuioni hiyo 203 bilioni kutoka bara. Sasa inatoka wapi? Ukienda hata BOT ukasome taarifa za BOT hauoni hiyo. Kuna akaunti pale ya Zanzibar huoni hizo fedha zimetoka wapi? Maswali yetu 203 zilizoenda Zanzibar zimepitishwa kwenye vitabu gani? Manake tungeona kwenye vitabu vya Zanzibar, kwenye utekelezaji wa bajeti Zanzibar, tungeviona kwenye vitabu vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tungeona kwenye taarifa za BOT, hatujaona. Kama ni makusanyo yanayofanywa na Zanzibar Revenue Board yanabaki Zanzibar, ile sio taasisi ya Muungano. Kama ni makusanyo yanayofanywa na TRA Zanzibar, nayo yanabaki Zanzibar. Hizi zimetoka wapi? Tulikuwa tunataka kuclear hilo na kuwakumbusha kwamba ni muhimu mambo haya yakumbukwe kwamba yamo kwenye vitabu na sisi tunarejea vitabu, hatuzushi. Kwa hiyo hiyo nayo ikubariki. La pili ni kwamba CCM ilisema, serikali ikasema, sisi tumesema, na Mheshimiwa Rais alimtaka CAG wakati akiwaapisha majaji aseme swali ambalo wengi wamekuwa wakituuliza, baada ya haya yote nini kinafuata? Sasa sisi tunasema mjadala haujafa. Kama gazeti moja liliandika 1.5 trillion ngoma bado mbichi. Kwa hiyo tunasema bado mjadala haujafa, unaendelea. Kile ambacho Mheshimiwa Rais alimuuliza CAG akijibu swali la mjadala. Tangu mwanzo tumesema kwamba changamoto ni kwamba fedha hizi hazionekani ziko wapi, sio kwamba zimeibwa. Kuibwa kunaweza kuwa hisia tu, lakini cha kwanza hazionekani. Na tujikumbushe wajibu wa CAG. Wajibu wa CAG sio wa kichunguzi wa kuonyesha fedha kaiba nani au zimeibwa au zimeenda wapi. Kwa kizungu huwa wanasema CAG na mkaguzi yoyote, yeye anakuwa ni watchdog, ndio wajibu wake, ni mbwa mlinzi wa kumulika na kubweka kuonyesha hizi hazionekani. Lakini wajibu wa kuonyesha ziko wapi, zimeibwa kama zimeibwa au zilitumika kwenye matumizi mengine, sio wa CAG. Kwa CAG alivyomjibu Mheshimiwa Rais alikuwa sawa sawa, ilikuwa ni sahihi alivyojibu, na hata mwanzoni baadhi ya media zilimuuliza na alijibu hivyo hivyo kwamba hazionekani zilipo, lakini pengine zimekwenda kwenye huduma za serikali. Sasa haya majibu yatatolewa kwenye channel sahihi kama yapo. Cha msingi tu tusipotoshe. Kwa hilo nalo tulitaka kuliweka clear. Msisitizo wetu ni ule ule kwamba serikali ifuate utaratibu wa kuendesha suala la ripoti ya CAG. Utaratibu ni kwamba maafisa masuhuri ambao ni makatibu wakuu wa wizara na watendaji wengine kwenye ngazi na taasisi mbalimbali watakwenda mbele ya PAC. Mbele ya PAC watajibu hoja ambazo zitakuwa zimehakikiwa na CAG Alafu ndipo tutapata hoja gani zimefungwa pale zimeridhishwa na hoja gani bado zinakwenda bungeni. Rai yetu ya pili ni kumtaka Spika kwenye jambo hili pawepo na special audit, ukaguzi maalum, uchunguzi maalum ili ukweli ujulikane. Sisi tunafanya kwa jinsi tulivyoisoma ripoti ya CAG, kwa jinsi tunavyoelewa taarifa na ripoti mbalimbali za serikali.